Mtazamaji, karibu tena na shukran sana kwa kusalia papo hapo na kuchagua kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Kufuatia ongezeko la Wakenya walioambukizwa virusi vya korona, serikali ya kaunti ya Murang'a imekomesha uuzaji wa vileo katika kata ndogo ya Mukurweini na Njaini zilizo katika kaunti ndogo ya Gatanga ili kuhakikisha kwamba wanapambana na virusi vya korona vilivyo. Waziri wa afya katika kaunti hiyo Joseph Mbai anasema pia kwamba wahudumu wa hoteli zote katika kata hizo wahakikishe sheria za kupambana na virusi vya korona zimezingatiwa vilivyo. Katika muda wa wiki mbili zilizopita, kata hizo mbili zimeandikisha zaidi ya visa 50 vya maambukizi ya korona.
Now in our isolations and hospitals, we have 31 patients, and we have 14 of them in ICU who are very sick, and we have 11 in isolation, and we have had two areas, especially in Gatanga, Mukurwe village and Jaine village, where the spike has been very high. We've already lost 7 people there, and I think the situation is very bad right now, and that's why I directed that following the presidential directive of managing COVID, we had to close down some businesses like bars, eateries, pool table places, and we also directed that the churches must maintain the one-third rule of having members who are coming to fellowship at one time.
Tumekuwa na wagonjwa wengi sana wamekuwa na hiyo ugonjwa ya corona COVID, na so far tumepoteza watu wa kwetu nyumbani, the same compound, watu watatu wametuacha, na pia close flats hapo tu neighbor, we have about 2 flats wenye wamekuwa tu tukisaidiana nyumbani, wote wametuacha. My dad Wilson Kongo, kuna my grandmother she died at Tigoni, Julia Waboi, na kuna now my stepdad Samuel Methe mwenye aliaga akiwa hapa ICU, na ndiye sababu niko hapa kuona CC wa health juu bili yake ilikuwa imefika 116,000, na ile mzigo yote tumebeba kutoka kwa shosho, kutoka kwa dad, already tumekuwa overwhelmed. Mashaka haifanyiki nyumbani juu watu wako na hiyo stigma. That's why I came here ndio nione kama county wanaweza tuwevia hiyo bill ndio tuendelee na mazishi yake yenye tunatarajia kuyafanya on Thursday.
Tunasema pole kwa waathiriwa wa janga hili la korona. Na mwaka mmoja baada ya KTN News kuangazia madhila ya wasichana wa Karamo.